Marehemu Marco ameishi kwa muda mrefu zaidi bila kujijua kwamba ni mgonjwa wa moyo. Waliendelea kuishi wao pamoja na familia yao, yani familia ya Zabron Singers. Wiki chache nyuma walialikwa katika mkutano wa Injili, mkutano wa makambi kwa ajili ya kutumbuiza kama ilivyo ada yao ya uimbaji huko nchini Kenya. Lakini kwa taarifa zilizozungumzwa na moja kati ya wanafamilia wa Zabron Singers, wakati alipokuwa akiendesha gari aliweza kusimama kwa ghafla na kudai kwamba anasikia moyo unauma. Mzungumzaji aliendelea kuzungumza kwamba walijaribu kutia hofu, moyo unauma kwa sababu gani? Kwa sababu haikuwa kawaida ya kijana huyo Marco. Walilazimika kwenda mpaka huko Nairobi, sehemu ambako walitakiwa kwenda kufanya huduma hiyo ya nyimbo, na ndipo walipoona hali ya kijana wao Marco inazidi kuwa serious, wakamwasaini aweze kurudi nyumbani Tanzania. Akafika mpaka katika hospitali ya Bugando, lakini alipokuwa katika hospitali ya Bugando waligundua kwamba tatizo ni kubwa zaidi ya uwezo wa hospitali hiyo, na hivyo alipewa rufaa ya kuondoka mpaka Muhimbili, sehemu ambako alitakiwa kwenda kufanyiwa operation ya moyo wake, maana moyo ulionekana una tatizo kubwa zaidi. Mpaka dakika ya mwisho alikuwa akiongea vizuri kabisa na wanafamilia wake wa Zabron Singers wakati anaingia katika chumba cha operation, na huko ndiko ambako roho ilitengana na mwili. Ama kwa hakika simanzi imejaa zaidi kwa waimbaji na wanafamilia wa Zabron Singers, ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wote waliokuwa wakifuatilia Zabron Singers. Ama kwa hakika kijana ameacha pengo kubwa zaidi, hakuna namna. Hii ni safari ambayo sote tutaipitia. Wanafamilia wa Zabron Singers wanamkumbuka vizuri, maana alikuwa ni mwalimu mzuri zaidi, mtunzi na mshauri wa mwalimu mkuu wa kwaya hiyo ya Zabron Singers, kwaya iliyotapakaza nyimbo zake katika maeneo mbalimbali na kuvuma zaidi. Lakini hakuna namna, imeshatokea. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Hatuna lingine la kuzungumza zaidi ya kuwatakia pole wanafamilia wote wa Zabron Singers, familia ya mke wa marehemu Marco pamoja na watoto wanne ambao aliwaacha. Endelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukujuza kila kinachotokea katika msiba huu. See you the next time.